Leo kuna nini hasa hapa?
Kijiji cha Muungoni, wilaya Kusini, mkoa Kusini, leo tuna bonanza ambalo lengo lake ni kuweza kuhamasisha harakati za utalii ambazo zimeanzishwa na vijana kutoka Muungoni ambao wanaishi mjini, na leo wameamua kuja kwa Muungoni kuanzisha bonanza ambalo litakuwa na michezo tofauti tofauti kwa lengo tu la kuhamasisha utalii katika kijiji cha Muungoni.
Nimekuta kwa hiyo wazalendo kutoka kijiji cha Muungoni ndio hasa ambao wamepata hamasa ya kuja kushirikisha kuanzisha tukio hili leo.
Ndio wazalendo wa kijiji cha Muungoni ndio hasa na ndio walengwa wakubwa ambao wanatakiwa kushiriki katika hizo harakati na ndio walengwa katika bonanza hili, lakini pia wapo wageni waalikwa kutoka vijiji jirani kama vile Pete.
Okay, mmewashirikisha watu wa vijiji jirani pia kuja kuongeza hamasa hii. Labda mwitikio ukoje wa wananchi au jamii kwa ujumla kuhusiana na tukio hili la leo?
Mwitikio wa wananchi au jamii kwa ujumla ni mzuri kwa sababu tumepata sapoti kubwa kutoka kwa wazee wa Muungoni, na ndio maana mpaka sasa hivi tupo katika kuendeleza harakati hizi. Wazee ambao kamati ya sheha pamoja na sheha yenyewe ambao wametupa baraka, lakini vijana wa Muungoni wamejitokeza kwa wingi katika kushiriki na kujiandikisha katika michezo tofauti, na wageni ambao tumewaalika kama vile Kitogani na Pete pia wamefika kwa ajili ya kushiriki katika michezo hiyo.
Nimekuona una jezi mzee, mlikuwa mna mechi sasa hivi?
Ndiyo, tulikuwa na mechi ya walimu na wanafunzi, lakini bahati nzuri hatukuumana kitu, maana tumetoka bila bila.
Asante sana watoto wadogo. Na labda michezo gani mingine ambayo imeshiriki zaidi ya mpira wa miguu?
Ndiyo, pana mpira ule wa wanawake ambao unajulikana kama netball, lakini tutakuwa na riadha ambapo tuna hamasa kubwa ya wazee kutoka Muungoni ambao watachuana riadha, lakini pia tutakuwa na mchezo wa magunia, mchezo wa kufukuza kuku, mchezo wa kula mandazi, ngonjera zitakuwepo, pamoja na tunzo kuwapa wanafunzi ambao walishindana kutunga insha pamoja na kuchora picha ambazo zina dhamira za kutunza mazingira.
Okay, na labda ungenieleza kidogo mwalimu, vivutio gani vya utalii ambavyo vinapatikana katika kijiji cha Muungoni kwa sasa hivi ambavyo mmeanzisha hamasa kuhusu swala la utalii, lakini kijiji kina vitu gani ambavyo unaweza ukavitaja kama ni vivutio vya utalii kwa kijiji chetu?
Ndiyo. Sawa sawa. Kwanza, vivutio vya utalii katika kijiji cha Muungoni vipo vingi. Cha mwanzo kabisa ni historia yake ya Muungoni, ambapo hapo mwanzo mji mkuu wa Unguja ulipokuwa au Zanzibar kwa ujumla ulipokuwa Unguja Ukuu, basi senta yake inasemekana ilikuwa ni Muungoni. Kuna sehemu moja ambapo pana athari za soko na athari za msikiti wa zamani ambapo biashara zilikuwa zinafanyika. Pia tuna sehemu kama vile za mapango. Tuna pango linaitwa Makasi ambapo ndani yake mna maji yenyewe ambayo yanasemekana yanatoka pwani kwa sababu yanakopwa na kujaa, lakini hilo pango lipo mwituni. Kuna pango Umanja, pia kuna mapango katika sehemu inaitwa Bamwezi. Pia tuna sehemu ambayo ni kisiwa baina ya Kilindi na Pete, kipo katikati, lakini zaidi kipo Muungoni na baina ya Uzi tunakifahamu kama kisiwa ndege. Ndege wengi kwa ujumla ambao wanatoka kanda hii, hapo ndio malaloni pao na ndio mazalioni pao.
Mpenzi mtazamaji, natumai umemsikia mwalimu jinsi gani amevitaja vivutio vya utalii vilivyopo katika kijiji cha Pete. Inawezekana ukawa wewe mwenyewe cha Muungoni. Inawezekana wewe mwenyewe ukawa ulikuwa huyajui hayo, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo vimetajwa hapa. Mimi natoka mkoa wa Kusini, lakini haya mengine ndo kwanza nimeyasikia leo. Labda lengo lenu ni lipi? Kuhamasisha utalii wa ndani au utalii mpaka wa nje ya nchi labda?
Kwa sasa hivi ni utalii wa ndani zaidi, ili wananchi wapate hamasa, kwa sababu Zanzibar tuko nyuma katika harakati za utalii wa ndani, lakini pia lengo zaidi hata utalii wa nje, kupata wageni tofauti kutoka sehemu nyingine za nje, pia lengo letu.
Mimi mwalimu nikushukuru sana, asante kwa maelezo mazuri.
Asante. Haya.
Naye mpenzi mtazamaji, shirikiana nasi katika bonanza hili muhimu na kubwa ambalo leo hii lina malengo makuu ya kuona vijana wetu wanapata hamasa na kukitangaza kijiji cha Muungoni katika suala zima la kiutalii. Tuwe pamoja, asante sana.